Basi Bikira Maria ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hii imeaguliwa tokea Agano la Kale. Baada ya Eva wa kwanza kuanguka, tukaahidiwa kwamba katika tumbo la mama kutatokea ukombozi, na mama huyo ndiye huyu mama yetu Bikira Maria. Wazazi wake ni Ana na Joakimu, ambao tayari walikuwa wamefikia umri wa uzee bila kuwa na mtoto, ila katika uzee huo Mwenyezi Mungu akawajalia mtoto wao Mama Bikira Maria, ambaye sasa mmesikia historia nzima hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sasa huyu ndiye anayekuja kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Anakuwa ni mshiriki katika safari ya ukombozi wa wanadamu. Kwanza ni mshiriki kwa kumzaa Kristo, ila pia kwa kuambatana naye kila mara alikuwa naye, hata pale msalabani, baada ya hata mitume kukimbia, aliyebaki pale ni Mama Maria na wale Maria wengine na Yohana. Kwa hiyo Mama Maria ana mchango mkubwa katika wokovu wetu. Pamoja na hayo, anabaki kuwa kiunganishi chetu sisi na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana tunaalikwa kila mara tumkimbilie, na zaidi sana tusali rozari. Ndiyo sala ya Mama Bikira Maria. Sali hiyo, tenga muda katika maisha yako. Kama huwezi kila siku, basi uwe na siku moja kwenye wiki kwamba unasali rozari, ukimwomba Mama Bikira Maria akujalie aliyo mahitaji yako. Sasa hii ina reflect nini kwenye maisha yetu? Kwanza kabisa, kuheshimu uhai. Mama Bikira Maria tunasherehekea kuzaliwa kwake, maana tunasherehekea uhai. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa anapaswa kutambua kwamba uhai wake ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo anawajibika kuutunza na kuulinda, kama wale wazazi wa Bikira Maria walivyoweza kulinda uhai wa Maria mwenyewe. Kwa nasi tuweze kulinda uhai. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko chuo, binti fulani. Sasa akawa ananiambia, sisi huku bwana kuna amri tulishafuta, kama amri ya 5 usiue haipo. Ya kwa nini? Sisi masuala ya utoaji mimba huku yamekuwa ni utaratibu wa maisha. Sasa leo tunaposherehekea kuzaliwa Bikira Maria, pia tunahamasisha kutunza na kutetea uhai. Hilo liwe jukumu la kila mmoja wetu. Pia tunahamasisha malezi katika familia zetu. Bila shaka Ana na Joakimu wazazi wa Bikira Maria, baada ya kuwa amezaliwa walimlea katika misingi iliyo mizuri, hata akaweza kuja kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na sisi tuendelee kuwa walezi wema. Kama bado na watoto wadogo na wajukuu na nani, au unawajibika kuwalea katika nyanja tofauti, utu wema, sala na kazi, waweze kuwa watu. Cha mwisho ambacho napenda niwashirikishe ni kuhusu hii historia. Tumesikia historia ndefu ya Bwana wetu Yesu Kristo, fulani kamzaa fulani, fulani kamzaa fulani. Hii inatufundisha kwamba kisicho na mizizi imara hakiwezi kuzaa matunda. Sisi tunazitambua historia zetu. Jana wakati kaka yangu amekuja hapa, nikawa namwambia, bwana wewe hata kama uko Dar es Salaam ukumbuke umetoka kijijini huko, usisahau historia nyumbani huko. Mara nyingine unakuta watu wakishahamia huku, kule nyumbani panafanya nini? Panasahaulika. Niliwahi kushuhudia sehemu fulani alifariki baba mmoja huku huku Dar. Sasa wanakuja kuzika kule nyumbani, hajawahi hata kujenga. Huku kuna mahoteli makubwa, ana ghorofa huku, ila kwake kule kijijini kuna nyumba ya udongo. Yaani huwezi ukafikiria kitu namna hiyo. Wakaanza sasa kurupusha kujenga haraka haraka, waone kama walau siku ya msiba kutakuwa kuna wamejenga pale nyumba fulani, walau kaonekane ila vizuri. Ilikuwa ni aibu. Sasa watu washagawana ardhi, wana kijiji, mwenyekiti kuja. Kwa hiyo jamani, tukumbuke historia yetu. Kila mmoja na historia yako, ifurahie historia yako, Iishi, idumishe, warithishe na watoto wako. Sije kuwa na watoto baadaye ambao hawajui walitokea wapi. Muuliza sasa, mimi ni wa Dar es Salaam, ila anasahau kwamba alizaliwa Bukoba, alizaliwa Moshi, alizaliwa wapi, na hajui ndugu yeyote. Juzi sasa hii nipunguze sauti. Kuna mmoja akana niambia, sijui akasikia nje huko, kananiambia wameenda kuchumbiana, wamefika kule kijijini nyumbani, wamekuta ni ndugu na walishazaa na mtoto. Wanafika kule, huyu bwana mtoto wa mjomba, sijui wa babu yako wa bibi yako, huyu ni ndugu yako. Ya sasa tumeshazaa sisi. Kumbe hata na watoto wafanye nini? Kumbe historia ambayo tunayo tuwarithishe na watoto wetu, asije akatokea majanga. Tumsifu Yesu Kristo.